Hivi ni mapenzi ama mapenzi? Hapana bwana, ni mapenzi katika lugha ya Kiswahili. Neno hili mapenzi limeletwa bwana na Sarah ambaye ni mpenzi wa Harmonize, ambaye kwa sasa hivi pia Sarah ni mwanamuziki, ameshiriki katika EP ya Harmonize inaitwa Afro Bongo. Kuna track inaitwa Niteke, Harmonize ameimba pamoja na mpenzi wake Sarah. Sasa Harmonize ndo alianzisha hii kitu, aliposti video clip ya Sarah akiwa studio anarekodi hiyo ngoma na akasikika akisema neno mapenzi badala ya neno mapenzi. Sasa hivi ex wa Harmonize anaitwa Jacqueline WOLPER kutokea Bongo Movie kupitia ukurasa wake wa Instagram, naye aliposti video clip akiwa anaimba hayo maneno huku akibadilisha kwamba mapenzi ni mazuri badala ya mapenzi mabaya alivyoimba Sarah. WOLPER aliposti hiyo video zeni kwenye caption aliandika, nafikiria bosi wangu Simba tufanye hii remix au unaonaje? Diamond Platnumz, hashtag mapenzi matamu. Sikiliza hichi kipande cha Jacqueline WOLPER, zeni sikiliza na kipande cha Sarah.
Mapenzi, mapenzi matamu.